Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee mkoani Kigoma ambako Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameagiza kuondolewa kazini kwa wafanyakazi wanne wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika kituo kidogo cha forodha cha Manyovu kilichopo mpakani mwa Tanzania na Burundi baada ya kutoridhishwa na utendaji kazi wao.
Dr. Mpango ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea ofisi kuu ya TRA mjini Kigoma na kuzungumza na wafanyakazi wa mamlaka hiyo kwa kuwahimiza kufanya kazi zao kwa uadilifu. Tupate taarifa zaidi ya mwandishi wetu Swaumu Mavura.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anawasili makao makuu ya ofisi za TRA mkoani Kigoma akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani humo kukagua shughuli za maendeleo zinazohusu wizara yake. Miongoni mwa maelekezo aliyotoa kwa uongozi wa TRA ni kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanne wa mamlaka hiyo wanaofanya kazi katika kituo hicho kidogo cha forodha cha Manyovu kilichopo mkoani humo wanahamishwa baada ya kubainika kuwa wanafanya kazi zao chini ya kiwango na kutuhumiwa na baadhi ya wafanyabiashara mkoani humo kwamba wanajihusisha na vitendo vya rushwa.
Gari likifika pale Manyovu, nyuma ya gari ambako mwishoni mwa mzigo kunawekwa magunia ya mkaa na wafanyabiashara wake. Ukifika pale mkaa unashuka, ule mkaa ni hongo kwa watumishi wa TRA, polisi na migration wako pale mpakani.
Hawakusanyi, na mengine umeyasikia leo, waondoe pale. Mwambie Kidata, mwambie waziri amewachoka. Wako Watanzania wengi tu wana uchungu na nchi yao. Hatuwezi kuendelea kuweka watu ambao wanaruhusu magendo yanapita na wao they are part of it.
Dr. Mpango amewaasa wafanyakazi wa taasisi hiyo kufanya kazi zao kwa uadilifu na kusimamia kikamilifu ukusanyaji wa mapato ya serikali na kwamba hawatamwonea huruma mfanyakazi yoyote atakayejihusisha na vitendo vya wizi wa fedha za umma.
Lazima tuijenge TRA mpya ili wananchi waone kumbe ni chombo chao cha kuwaongezea uwezo wa kuwaletea maendeleo.
Akitoa maelezo ya kazi za Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani Kigoma, meneja wa mamlaka hayo Tadeo Kaliza amebainisha kuwa wataimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali ili kuijengea uwezo wa kuhudumia wananchi wake.
Kumekuwa kuna mabadiliko ya hatua ambazo zinachukuliwa kuboresha mifumo ya TRA. Kwa mfano, matumizi ya EFD pamoja na kwamba bado hayakidhi, lakini tunaona kabisa kwamba yamebadilisha mwelekeo kwa sababu yanawalazimisha watu kuanza kuona umuhimu wa kutunza kumbukumbu zao.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alikuwa mkoani Kigoma kuhamasisha ulipaji kodi, matumizi ya mashine za kukusanyia kodi EFDs na kusisitiza uadilifu kwa wafanyakazi waliopewa dhamana ya kukusanya kodi mkoani humo. Swaumu Mavura, TBC.